Bruno Green Garden, wauzaji wa miche mbalimbali kama vile miche ya parachichi, miche ya paina, miche ya mlingoti. Wanakualika wewe mdau wa kilimo kuwa tayari wameanza kuuza miche. Ewe mkulima wa parachichi pamoja na miti ya mbao, unakaribishwa Bruno Green Garden. Bei zetu ni nafuu sana. Tuko Maheve, nje kidogo ya Njombe mjini, au piga simu namba 0757 28 66 71. Bruno Green Garden wanasimamia mashamba kuanzia hatua ya upandaji mpaka uvunaji. Pia ni washauri na wataalamu wa kilimo cha miti ya mbao pamoja na parachichi. Nyote mnakaribishwa.
Kwa hiyo kwa emergency kwa siku 2 unaweza kujaza lita 6,000 na zikafanya kazi vizuri kabisa.
Inaweza kufanya kazi vizuri kutokana na eneo langu ambalo pengine ninalo.
Sasa ni mfumo gani ambao utatumia kufanyia kumwagilia kule kwenye mashamba yako?
Sasa hivi baada ya hapo nafikiri kwamba ili bomba nitachukua mpira nitapitiliza, nitatengeneza. Baada ya hili sasa nitaunganisha bomba ili mpira huu nitaunganisha mpaka shambani, nitaweka bomba maeneo kama matatu ili iwe rahisi kuweza kuweka mpira mwingine kuweka hivi au kuchota na kupitia labda ndoo au madumu haya, basi ni rahisi kwenda kila tunda, naweza nikamwagilia kama kiasi cha madumu 4 kama kila siku kwa wiki na
Kwa kila siku. Kwa unafikiria kuajiri watu au unafikiria kuajiri watu au kazi utaifanya mwenyewe?
hii kazi sehemu kubwa lazima nifanye mimi mwenyewe kwa vitendo halisi, kwa sababu kuwekea watu wanakuwa wanakudanganya. Ili isimamie vizuri, ninakuwa naweka mimi mwenyewe nihakikishe kwamba na vijana kwa vitendo, ili isionekane kama mimi nadanganya.
Okay. Basi tunashukuru sana bwana.
Ndiyo, asante.
Karukwa natokea kampuni ya Enso Tanzania Limited. Sisi ni wakandarasi na contractor wa class 1 kwa mambo ya solar na class 5 kwa mambo ya umeme. Sisi tumekuja kuwasaidia wakulima hawa kutokana na jinsi wanavyopata shida namna ya kuendesha huduma ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tumeona kwamba tukiwaletea hii project itawasaidia kuweza kupata mazao kwa kiwango kikubwa na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hii tumeweka mfumo huu ni mfumo wa pump ambao utawasaidia wakulima wadogo wadogo na wale wakubwa. Sasa tumeanza na hawa wakulima wadogo wadogo ambao kama unavyoweza kuona, yeye huyu ndugu yetu ana shamba la maparachichi. Sasa anapata shida pale maparachichi yanakauka na nini kwa sababu ya ukosefu wa maji. Sasa mfumo huu ni ghali kidogo kwa pale unapoanza ku initial cost ni ghali kidogo, lakini ni kwamba hauna ile running cost, kwa sababu ukilinganisha na generator ambalo walikuwa wanatumia mafuta, ukipiga hesabu za muda mrefu unaweza kuona kwamba mfumo huu ni rahisi zaidi kuliko kutumia generator au kutumia umeme wa kawaida.
Okay, asante.
Kwa majina naitwa Frank Msigwa. Mimi ni mkurugenzi wa asasi ya wakulima wa parachichi NISHIDA, kwa kirefu inaitwa Njombe Southern Highlands Development Association. Asasi hii ni ya wakulima na ambao wako mkoa wa Njombe na wakulima ambao wamejibase zaidi kwenye zao la parachichi. Tunawasaidia wakulima kwenye masuala ya uzalishaji mpaka masoko. Lakini kuna changamoto nyingi sana ambazo wakulima wamekuwa wakikumbana nazo, ikiwa ni mojawapo swala la maji. Kwa hiyo sisi kama NISHIDA tumetafuta fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wetu waweze kupata miundombinu ya maji. Na wakulima ambao ni mwanachama wa NISHIDA anakuwa na sifa ya kukopesheka. Kwa hiyo kama huyu mkulima tuliomtembelea leo ambaye amekopeshwa fedha, anafungiwa miundombinu ya maji kwa mtindo wa solar pump na ataanza kulipa kidogo kidogo wakati wa mavuno. Kwa hiyo sasa hiyo imekuwa ni fursa kubwa sana kwa wakulima wengine ambao wako nje ya NISHIDA. Mnakaribishwa sana mjiunge wanachama NISHIDA. Ukishakuwa mwanachama, timu ya NISHIDA inakutembelea, tunakuwa tunafanya kazi kwa karibu na wewe mkulima, na hatimaye unaweza kupata vitu kama mikopo aina hii. Tulianza kutoa mikopo kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kununua pembejeo, kusaidia wakulima kulipa ada kwa ajili ya wanafunzi, kwa sababu mkulima Inatakiwa labda yavunwe baada ya miezi 6, lakini anahitaji kumpeleka mtoto shule leo. Kwa hiyo ni shida tulikuwa tunawasaidia wakulima kwa mtindo huo, kuwapa fedha kwa kulipa ada za wanafunzi. Na baadaye wakulima wengine sasa uzalishaji ukawa ni mdogo, wakawa wanahitaji kupata mikopo kwa ajili ya maji. Kwa hiyo ndio sasa hivi tunawasaidia mikopo kwa ajili ya maji ili waweze kumwagilia matunda yao. Tumeweka utaratibu mzuri sana. Tunalenga sana wale wakulima ambao wana matunda tayari kwa ajili ya kuchuma. Kwa hiyo ukishafika ule msimu, na mkulima hawezi kushindwa kulipa, kwa sababu ukishafika ule msimu wa kulipa, ni shida inamtafutia soko na inahakikisha ile matunda yake yote ameuza, na mkulima anakuwa amelipa deni na yeye anabaki na kidogo ambacho atabaki nacho.
Naitwa ni Pius Msigwa, ni mlimaji wa matunda ya parachichi ambayo nimeungana na umoja wa wakulima kupitia kikundi chetu cha Nshida, ambacho sasa nafikiri mahala kwamba ndicho kinachofikia mahala kwamba kinatusaidia kwa mazingira mazima, kwa maana ya kuweza kutunza matunda. Lakini kwa mara ya kwanza tulikuwa tunatumia, tulikuwa tunapata shida sana swala la maji. Tulikuwa tunamwagilia kwa njia ya mazingira magumu, na hasa kupitia kuchota mtoni, kupitia pengine mifugo. Lakini kwa baadaye imefika mahala kwamba ni shida, imekuwa kama ni mkombozi ambayo imefika mahala sasa wamekuja kutoa elimu kwa kwamba sasa tufanyeje. Baada hapo imefika mahali tumepata msaada kupitia maji, na imani sasa kupitia haya maji ambayo tofauti na hapo zamani, sasa nitapata matunda yaliyokuwa bora, kwa sababu moja ya maua hayawezi yakapukutika, pia na matunda madogo ambayo yaliyokuwa chini ya yai hayawezi kupukutika, kwa sababu dawa ya kwanza kabisa ni maji, mbali ya madawa ambayo pengine yanasaidia ili kusudi maua yasiweze kupukutika. Kwa hatua hii nitaweza kunufaika sana na kupata matunda yaliyokuwa bora kuanzia size 12 mpaka 20, ambayo kama hiyo ni hatua ya kwanza kwa ubora wa matunda ya parachichi, na nitauza kwa urahisi zaidi. Hasara ambayo pengine niliyo nikutana nayo kwa kwamba ilikuwa ni kubwa. Moja, wakati ambayo pengine tunafika mahali tunavuna, tunapata kwamba matunda ambayo yasiyokuwa bora, kwa maana yalikuwa yenye makovu ni mengi. Halafu bado kule kupukuta yale maua matunda madogo madogo yanakuwa yanadondoka. Sasa hiyo hasara ambayo inafika mara baada pengine ningeweza kuvuna pengine kreti zisizopungua labda au 10, baada yake naona pengine inawezekana kreti kama 5 au 3. Hiyo moja ni hasara. Lakini kwa sasa na imani kwamba nitakuwa navuna zaidi ya kreti 10 kwa mti huu mmoja.
Mimi naitwa Lawino Msalilwa, nimezaliwa Kibena na hapa ndio shambani kwangu, na mimi ni mkulima wa parachichi, pia ni mwanachama wa Nishida. Kabla sijawa na Nishida nilikuwa naweza kuwa na shida zaidi ya kupata wateja na hata changamoto zingine, namna ya kumwagilia, kufanya nini, nilikuwa naweza, kwangu ilikuwa ni shida sana, na nilikuwa nimepata kazi sana ya kutumia hela nyingi kwa ajili ya kunyonya maji na kuyafikisha hapa shambani. Lakini kupitia Nishida amekuwa kwangu ni mkombozi. Yaani kama kwa nafsi yangu angekuwa unaweza ukamuita mtu mwingine kama anavyoweza kuitwa Yesu, basi Nishida ningeweza kusema inasaidia kama alivyo Yesu. Kwa hivi Nishida wamenifanya nijisikie sasa niko huru, kwa sababu wameweza kunikopesha na kunifanya sasa nione nitatumia gharama ndogo namna ya kuhudumia parachichi zangu. Nilikuwa natumia mashine ya mafuta, lakini kutokana na umbali na mwinuko ulivyo, nimekuwa nikitumia mafuta ya 15,000 kujaza lita 2,000, na mara nyingine unakuwa umeshindwa hata kupata hiyo hela. Basi ndio kama hivi mnavyoweza mkawa mnaona shamba lilivyo, kwa sababu ya kukosa hela ya kununulia hayo mafuta. Ili uweze kujaza hilo tenki na kumwagilia shamba zima hivi lilivyo, lazima utumie mafuta ya 15,000 na mara nyingine yasitoshe kutokana na kukata. Saizi nina imani nitanufaika kwa sababu gharama ile ya mafuta ambayo nimekuwa nikiitumia awali inakuwa nimeondokana nayo, kwa sababu nitamtegemea sana Mungu. Akiwasha tu jua mimi nimepata maji.
Na ili hilo jua liwake, najua ni kumwabudu, ni kumuomba sana Mungu na kumshukuru sana huyu ndugu mkurugenzi wa Nishida kwa kutuunganisha sisi wakulima na kuona sasa tukiwa pamoja tunaweza. Ninawaomba kama wananisikia popote walipo, yeyote ambaye anaona yeye ni mkulima wa parachichi ajiunge na Nishida, kwa sababu Nishida inaweza kumtoa pale alipo ikampeleka mahala pengine zaidi kiuchumi. Kwa hivi kama mtu ananisikia na kama mtu ananifahamu, mimi naitwa Lawino. Kama mtu ananiona, naamini watakuwa wanaona matokeo yangu na mabadiliko nilionayo kutokana na Nishida.
Jina langu naitwa Magdalena Kapela Msigwa, nimezaliwa kijiji cha Ulembwe, naishi Igagala, kijiji cha Igagala.
Karibu.
Mimi kwa faida ya hii kampuni walioileta imetusaidia kuhusu maji visima. Kweli kimenisaidia sana, kimenikomboa. Nilikuwa nachota maji toka mtoni, natumia ng'ombe, mara nijitwishe na kuja kumwagilia parachichi. Nafikiri saa hizi nimejikomboa. Nashukuru sana walioweza kuleta hii kampuni iliyoweza kusaidia kwa ajili ya visima. Wahi kudondoka, ila tu ni kujitwisha ndoo na kubeba lita 10 mkononi. Naomba wanawake wenzangu wajitahidi sana kukusanya pesa na kufuata kikundi cha uchimbaji visima. Na washauri sana wajitahidi sana wamama. Kisima kinaweza kufanya mtu uendelee sana, maana uhai ni maji.
Bruno Green Garden, wauzaji wa miche mbalimbali kama vile miche ya parachichi, miche ya paina, miche ya mlingoti. Wanakualika wewe mdau wa kilimo kuwa tayari wameanza kuuza miche. Ewe mkulima wa parachichi pamoja na miti ya mbao, unakaribishwa Bruno Green Garden. Bei zetu ni nafuu sana. Tuko Maheve, nje kidogo ya Njombe mjini, au piga simu namba 0757 28 66 71. Bruno Green Garden wanasimamia mashamba kuanzia hatua ya upandaji mpaka uvunaji. Pia ni washauri na wataalamu wa kilimo cha miti ya mbao pamoja na parachichi. Nyote mnakaribishwa.